Hamisi Suleiman ana undani wa taarifa.
Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila akizungumza na waandishi wa habari amesema zoezi hilo ni muhimu kwa kuwa homa ya ini imekuwa changamoto kubwa katika jamii kutokana na baadhi yao kutotambua mpaka pale mgonjwa anapokuwa katika hali mbaya.
Inawezekana hamjawahi kusikia hatari ya homa ya ini, na inawezekana hamjawahi kusikia kazi za ini katika mwili wa mwanadamu. Hebu nitumie nafasi hii kuwaita, kuwaalika wakazi wote wa mkoa wa Dar es Salaam kujitokeza Sinza Darajani kesho, kesho kutwa mpaka tarehe 28, kutana na madaktari bingwa kutoka hospitali zetu na kutoka Wizara ya Afya, wakupe masuala kadhaa yanayohusiana na homa ya ini.
Dr. John Rwegasha ni mkurugenzi wa huduma za tiba katika Hospitali ya Taifa ya Muhimbili. Amesema zoezi hilo litafanyika wakati Tanzania ikiungana na nchi nyingine duniani kuadhimisha siku ya homa ya ini duniani.
Hili ni kubwa kidunia lakini pia hata kinchi. Takwimu ambazo tunazo hapa kwa National Bureau of Statistics tulikuwa tunasikia karibu 4% ambayo data iliyofanyika mwaka 2022, lakini kwa takwimu za kiepidemiolojia kidunia sisi tuko kwenye ukanda wa 8%. Hii inakupa kwa watu milioni 60 ambao wako zaidi ya miaka 15, karibu watu milioni 2 nchini kwa population ambayo tunayo wanaweza kuwa wanaishi na virusi hivi vya homa ya ini.
Serikali imechukua hatua mbalimbali ikiwemo kuandaa miongozo mbalimbali kwa ajili ya watoa huduma kutumia kwa ajili ya kuwaongoza watoa huduma jinsi ya kufanya. Na kwa sababu katika tukio hili tayari tumejipanga, kuna vifaa mbalimbali kwa kushirikiana na wadau, kuna test kits mbalimbali, vifaa tiba, test kits mbalimbali kwa ajili ya kupima. Kwa hiyo tunashauri watu waje wapime. Atakayekutwa ana maambukizi basi ina maana itabidi ashauriwe kwa ajili ya kwenda kupima, kupata tiba.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Shukran Hamisi Suleiman. Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Wazazi ya Chama cha Mapinduzi Taifa Ally Hapi amewataka viongozi wa chama hicho na jumuiya zake kujipanga.